Man U wana Ronaldo,
Cavani,
Cavani amesharejea japo kwenye na nani hapo kina Masho, wana wachezaji wazuri, lakini hakuna timu ambayo naikubali kwenye swala la kucheza mpira.
kuna Masho karudi, Lingard wenye majina.
Yaani wao mechi ikiisha mnawekeana mezani, yaani kwamba wao wamefunga ngapi, wamefunga ngapi, mshindi yeye ndo anaondoka na ushindi. Atalanta kuzuiaga hawajui, yaani wale wapo kama ligi ya Uingereza pale kuna timu inaitwa Leeds, wao wanashambulia, yani utatufunga sawa, utatufunga sawa na sisi unatufunga.
Atalanta. Si hata Liverpool kuzuia hawezi vile vile. Leipzig vile vile. Tunakufunga.
Kwa hiyo dakika 90 zikiisha pale dakika 90 ndo mnawekeana vitu kwamba umenifunga ngapi huko?
Hata Newcastle, Man City. Kwa hiyo kazi imeisha.
Sita. Ah bwana, mimi nimekufunga tatu, basi wewe mshindi. Yani iko hivyo. Atalanta wana uwezo huo, wana spidi jinsi wanavyo
Na wana spidi, wale Italia wako vizuri sana misimu yote.
misimu miwili mfululizo nafikiri ndio timu ambayo ilifunga mabao mengi sana ligi ya Italia zaidi ya timu nyingine yoyote, sio Juventus, sio Inter Milan, sio AC Milan, sio timu yoyote, ni Atalanta.
Sana.
Wanafika mbele, yani wao kufika ni jambo la kawaida.
Lakini kwa Man U unajua nyuma pako wazi. Hilo lazima useme kweli. Na Atalanta
Tusubiri kwa sababu na hiyo mechi, kwa taarifa, Varane hayupo, Maguire hayupo kwa majeraha, Eric Bailly na Lindelof ndo watakuwa pale wana
watakuwa wakina Bili ndio watakuwa nyuma. Alafu wote wazee wa kumfu wale waruka mabuti. Wale muda wote penalty, foul ndani ya 18.
itajulikana tu, itajulikana huko huko. Man U na Ronaldo, yaani striker za Atalanta zote zile ni sana Ronaldo mmoja.
Kwa hiyo hiyo mechi Man U mechi zake zote unaona sare, kupigwa, sare, akishinda amebahatisha, lakini mechi kwa Man U mimi naona ipo nusu kwa nusu.
Subiri, lakini mimi nampa United yuko Old Trafford.
Na betika mapema nusu kwa nusu. Ndipo anapoharibu kila siku hapo.
Hamna Zenit Juve. Zenit alikuja kukubali kupigwa na Chelsea 2-2 kwa mbinde, lakini ni timu fulani ambayo iko ngumu sana kucheza nayo.
Juu Na hii mechi hawezi akubali kirahisi, unajua amefunga mechi iliyopita. Na Juve ukiangalia pia anataka matokeo.
Juve sikatoka kumbomoa Chelsea.
Juve si ndio maana nakwambia Juve ana watu pale wana njaa sasa hivi.
Hatari.
Chiesa pale unamwachaje?
Federico Chiesa ya yuko vizuri.
Unaweza ukaona kwamba Zenit bado mzigo unamuelemea.
Kina Morata ya game itakuwa ngumu.
Mechi itakuwa ngumu. Lakini bado mimi nampa nafasi Juve.
Juve ana wachezaji wa kuamua.
Kwa hiyo bado mimi nabetika mapema tu kwenye mechi.
Hawa kina Chiesa ni wachezaji wa wenye uwezo.
Sioni kama Zenit atakuwa ana nguvu sana za kuweza kumzuia Juve.
Lakini kupaki basi wanaweza.
Wanaweza. Ndio maana nikakwambia mechi ni ngumu, lakini Zenit bado mzigo utamuelemea.
Mechi hii mimi sioni goli tatu. Yaani jinsi jamaa jinsi wanavyocheza.
Itakuwa game ni sawa, hata kama ni goli moja Juve atapata point.
Malmo Chelsea
Wewe Chelsea ana njaa ndugu yangu.
tena na hivi
Chelsea ana njaa. Sidhani kama
ametoka kuchapwa na nani Juventus,
yani kwenye kundi hilo la Chelsea mbabe yake ni Juve tu. Lakini hao wengine wa Chelsea anateleza.
hawa kina Malmo sijui kina nani sijui Zenit atajipigia mpaka
Wote wanateleza. Tena atawapiga nje ndani. Tena hivi ana hasira. Hiyo iko wazi bwana. Yaani hiyo ni kubetika tu mapema kumpa Chelsea. Kama unataka hela mapema
sina haja ya yani mechi sina haja ya kuielezea sana, ni mbingu na ardhi.
basi
Chelsea mimi nampatika.
100%.